Na tena Simba wamezoea tokea mechi ya Yanga kujifunga wenyewe.
Ah, Nasoro.
Kama hawajajifunga wenyewe, Simba hawasikii raha.
Ah, Nasoro.
Kwani jana hujaona mechi na Yanga hujaona?
Nimeona. Nimeona.
Ndio hivyo kanuni ya Simba, kama hajajiweka hajisikii raha.
Wanakutazama wana Simba kauli yako.
Kama yupo mwana Simba anabisha ili aje. Kama Simba hajazoea kujiweka, kwa sababu mimi naongea na vitu vya mashiko na vipo. Mechi na Yanga kijili kaweka. Mechi ya jana tunaona mtu kaiweka kifuani kaiweka, au hujaona?
Nimeona.
Kwa hiyo Simba bila ya kujiweka hajisikii raha.
Wana Simba wanakutazama Ahmed Ally saa hizi unasema kauli yako hiyo.
Ahmed Ally sio msemaji wa vilabu. Ahmed Ally ni mtu wa mipasho. Hakuna msemaji duniani tokea azaliwe hajawahi kunyanyua ndoo ya ligi kuu zidi ya Ahmed Ally. Hii ni kweli. Mechi ya kwanza tumepoteza Benjamin William Mkapa, mechi ya pili tumeenda kupoteza Algeria, ila sio kukosa kwenda robo finali.
Ah, Nasoro.
Nafasi bado ipo, bado tuna uwezo kama tunajipanga vizuri kwenda kucheza robo finali, kwa sababu kwenye kundi letu mpaka hivi sasa wote wanaongoza wana pointi 4. Sawa, anaofuata ana pointi 1, tunaofuata sisi ndio tunaoshika mkia tuna pointi 0. Lakini Al Hilal ana 6, jana akashinda ana 6, sawa.
Al Hilal ana pointi 6. Jana sikashinda.
Anaofuata ana 4, si ushaelewa? Ukimtoa mwenye 4 anakuja mwenye 1, tunakuja sisi mwenye 0. Lakini ukija kama tunachanga karata vizuri, sisi tunaenda kucheza robo finali, haina shaka yoyote ile.
Kama unachanga
Karata vizuri. Kwa sababu tunarudi Algeria, timu itarudi leo. Baada ya kurudi leo, timu kesho itasafiri kwenda Kongo. Maana tarehe 14 tunacheza na Mazembe. Kama tunampiga Mazembe nje ndani, sawa. Nigeria tunakuja kumfunga hapa, sawa, sisi tunakwenda. Kundi bado lipo jeupe, yoyote anaweza kwenda. Kufungwa mechi mbili haiwezi kuzuia Yanga kwenda kucheza robo finali. Si ushaelewa? Kufungwa Yanga mechi mbili sio kuzuia kwenda kucheza robo finali.
shida ni nini? Mechi mbili kupoteza Nasoro. Yanga mlikuwa mmeanza msimu, Yanga mna kikosi kipana, Yanga kuna Dube, Yanga kuna Musonda, Yanga ina Chama, Yanga ina Mudathiru Yahya basi, Yanga ina Aziz Ki Stefano, Yanga
Hili swala nataka kulipeleka kwa uongozi kwa sababu wanapenda sana kunisikiliza maneno yangu nayoongea. Hili leo lawama naipeleka kwa viongozi. Lawama naipeleka kwa viongozi. Viongozi wametudanganya kwenye mechi hii.
Nasoro.
Wametudanganya, inabidi hatua tuongee ukweli watu wa Yanga. Tusiuogope uongozi wetu, labda utatununia au utafanya nini. Ikifika hatua tuongee ukweli. Haina sababu kusafiri na wachezaji wanaoumwa. Wanatuaminisha wachezaji wanaenda kucheza, kumbe wachezaji hawaumwi. Wanaumwa. Sikushaelewa. Ameenda Lidi ya Ucho. Ameenda Jobu. Sawa. Amekwenda Mzize. Sawa. Wameenda Algeria kufuata nini wakati wanaumwa?
Aucho alikuwa hapo kwenye benchi.
Kama alikuwa kwenye benchi namba 6 ilikuwa, hani sisi mechi zote tunafungwa, namba 6 ndio inapwaya. Maana yake Alidi anaumwa. Duniani hakuna timu inayosafiri na wachezaji wanaoumwa isipokuwa Yanga peke yake. Hii inatia aibu.
Wanakutazama Young Africans.
Wananitazama, hii inaongea, inauma. Kufungwa kunaumwa. Sisi tunaumia ujue. Hii mechi ya pili tunapoteza klabu bingwa. Sio asili yetu. Sisi Yanga sio asili yetu kupoteza mechi mbili mfululizo, haijawahi kutokea. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Kitu kinachonisikitisha mimi, kwa nini walisafiri na wachezaji majeruhi? Bora wangebaki tungejua waende kucheza kuliko wanasafiri nao tunajua wanaenda kucheza, kumbe hawachezi, wachezaji wanaumwa.
Siku hapa morale wachezaji wenzao.
Sio kutogea morali. Inabidi uzungumze ukweli. Ujue kiongozi, zungumza ukweli, watu watapokea. Ukizungumza ukweli, haina shaka yote. Wewe zungumza, tumeacha tufani fani majeruhi. Sisi mwaka jana tunaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza tunacheza Benjamin William Mkapa, walizungumza kabisa. Wachezaji fulani wanaumwa, hakuna dauti. Mchezaji ukishamwambia anaumwa. Tunakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns South Africa. Sawa, wachezaji wanaumwa, haina shida. Kwa nini leo wanatudanganya? Wanatuaminisha wachezaji wamepona, kumbe wanaumwa. Ikifika hatua waongee ukweli, wasiogope.
Kwa unamshutumu nani hapo Nasoro Yanga?
Uongozi.
Uongozi nani?
Uongozi pamoja na mwanangu mwenyewe Elsaid.
Wakina nani hao? Engineer.
Mwanangu, lakini kwa ukweli inabidi tuambiane ukweli. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu. Kama jeshi la Marekani, Yanga haina rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Kwa Yanga mko wanajeshi.
Na kuambia tena, Yanga haina rafiki wa kudumu daima. Daima Yanga haina rafiki wa kudumu.
Injinia anazingua wapi injinia?
Sehemu nimekuambia uongozi wametukosea sisi mashabiki. Sehemu ya kusafiri na wachezaji ambao wanaumwa. Haina sababu ya kusafiri na wachezaji wanaumwa. Si unaelewa? Hii sehemu wametukosea sisi mashabiki. Kusafiri na wachezaji ambao wanaumwa. Maana wanatuamanisha wachezaji wanaosafiri wanaenda kucheza. Kumbe tunaenda kule wachezaji hawachezi.
Kwa kusema kuumwa kwa wachezaji hao ndio kufungwa kwa Dar es Salaam Young Africans.
Yanga inapoteza sasa hivi kwa sababu wachezaji wengi majeruhi. Kwa sababu first 11 tunaitegemea asilimia wachezaji wanne au watano wote majeruhi.
Wapo si wapo wanaanza kikosi kile vile tunajua KDR langoni, Mudathir ndani nani ndani kwa kukosekana Aucho ndio kufungwa.
Aucho peke yake. Nikutajie watu.
Na Mzinze kwanza anzi sana.
Shadrack Kiboka. Au umesahau?
Sipo bwana mdogo yule kibabage.
Bado hajafikia kwa Shadrack Kiboka. Na kuja Jobu, umemwona?
Jibu si mechi ile akaumia mechi iliyopita alicheza.
Sasa yupo mechi? Si anaumwa? Kwa nini kasafiri na timu? Khalid Aucho,
Majeruhi.
Clement Mzize, wangapi hao?
Majeruhi.
Si wanne? Walisafiri vipi na timu wakati wanaumwa? Duniani, na kurudia tena, duniani hakuna klabu inasafiri na mchezaji anaumwa. Hii kafanya research yako hapo utakuja kuniambia.
Nyinyi mlisema kikosi kipana ya Young Africans.
Hata kama ukiwa na kikosi kipana, kufungwa ni swala la kawaida ujue. Mimi sizungumzii kufungwa. Kufungwa ni swala la kawaida. Kwa mfano sasa hivi kuna gharika duniani la kufungwa timu kubwa. Si unaelewa? Kwenye swala la kufungwa sisi hatuna shida. Kuna gharika duniani sasa hivi kufungwa timu kubwa. Timu kubwa zote duniani sasa hivi zinafungwa. Yaani mabingwa wote duniani sasa hivi wanafungwa, wana struggle kutaka kupata ushindi. Yanga Afrika ina struggle kupata ushindi, Madrid ina struggle kupata ushindi, Manchester City ina struggle kupata ushindi. Timu zote kubwa duniani sasa hivi zinatafuta kupata ushindi. Ila mimi nacholaumu sehemu moja, huwezi kusafiri na wachezaji wanaoumwa.
Lakini engineer huyu huyu si ndio alipa Yanga furaha mara tatu mfululizo kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara.
Sehemu yangu naongea mimi sio kama namponda au nani. Nimemwambia kuna sehemu kateleza. Kama sehemu kateleza, inabidi umwambie ukweli. Hakuna sababu ya kusafiri na wachezaji wanaoumwa duniani, hamna. Hata kama Kongo tunataka kwenda Kongo, watu waambie tu mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa, mchezaji fulani anaumwa. Haina shaka, si wanaumwa. Sasa unasafiri ya nini? Unapoteza gharama zisizo na msingi.
Si klabu tajiri nyinyi.
Hata kama iwe tajiri, huwezi kusafiri na mchezaji anaumwa. Bahati mbaya nchi ipo kwenye huzuni mkubwa.
Huzuni gani?
Sasa timu zote za Tanzania tumefungwa, maskini ya Mungu.
Wewe una pointi.
Uwe na point kufa kule kule. Alafu nataka nikuambie kitu kimoja rafiki yangu. Mwanamume akifa na ukimwi, mwanamke lazima afe, ila mwanamke atachelewa kufa.
Wenyewe anakuambia ni kauli yako kujifariji hiyo.
Sio kujifariji. Mimi nakuambia duniani ilivyo, mwanaume na mwanamke kufa kwa ukimwi, anaanza kufa mwanaume. Kwa sababu mwanaume anafikiria kutafuta hela, hapo anafikiria na ugonjwa wa ukimwi. Mwanamke anachelewa kufa. Ndio kama unavyoona.
Mwanamume nani na mwanamke ni nani?
Kwani alianza kufa nani? Sikaanza kufa Yanga Afrika ndo mwanaume, jana akafuata mwanamke. Ndio ilivyo.
Una pointi.
Ndio ilivyo, kufa kufa tu. Wewe utachagua kufa gani? Ukigongwa na gari umekufa, ukifa na ukimwi umekufa.
Unajiamini unampindua Mazembe nje ndani?
Mimi nakwambia naenda kucheza robo finali, haina shaka yoyote. Na kwenda Kongo naenda kuchukua pointi 3 na kuja hapa nachukua pointi 3, hii kaa nayo. Jana nimekaa usiku kuangalia Mazembe wale sasa hatufungi.
Mazembe katoka kufungwa jana.
Nimekuambia tena, hata mimi nimetoka kufungwa. Jana mimi nilikaa kuangalia Mazembe. Mazembe wale sio watufungwi. Na nakwambia ikaa nayo mwanangu. Wewe si unajua hapa kunipata mimi? Hii weka nayo. Hii kaa nayo. Yanga inaenda kucheza robo finali.
Nasoro.
Hii kaa nayo, hii klipu itunze, hapo utakuja kuniambia Yanga inaenda kucheza robo finali.
Kama hajacheza robo final unaniahidi nini?
Nitakugea 20,000.
20,000.
Hii kaa nayo.
20,000 imetamka tu.
Nakwambia sijai
Shilingi, tamka shilingi.
20,000.
Tamka shilingi.
Shilingi 20,000. Sawa. Sijawahi kuweka ahadi ikakosa kutimia. Nakwambia tena, Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ndo mechi yake ya kwanza anaenda kufunga.
Mlisema mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tunamfungua Dube, lakini Dube hoi.
Ile alisema msemaji, hii nasema mimi.
Nasoro.
Ile alisema msemaji, hii nasema mimi.
Nasoro, kauli yako kauli.
Kaa nayo nikwambie. Kaa nayo kauli nikwambie. Na nakwambia tena, hata kwenye ligi ya Tanzania bara, hata kwenye hii ligi yetu, mpaka leo hii Mpaka leo hii, si unaelewa eh? Hakuna mtu aliyofunga hatriki. Hatriki ya kwanza atafunga Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Hamna goli hata moja kwa klabu bingwa.
Kukosa goli sio shida. Mwaka jana nakukumbusha, mwaka jana labda watu kumbukumbu kidogo hawana. Mwaka jana Yanga anaenda kucheza mechi ya tatu. Mwaka jana tunaenda kucheza mechi ya tatu. Sawa. Tumecheza mechi ya kwanza. Sawa. Sisi tulifungwa na Belouizdad. Unakumbuka? Tukacheza mechi ya pili. Sisi tulipoteza na National. Unakumbuka mwaka jana nakukumbusha?
Nakumbuka.
Baada ya kutoka hapo mechi ya tatu ilifanyaje Yanga Afrika?
Mshinda.
Au watu wamesahau? Hii ndio kawaida ya Yanga Afrika. Mwaka jana sisi hatua makundi tulipoteza mechi mbili. Mechi ya tatu tukaenda kushinda kwenda robo finali. Na hii nakwambia, sisi tuliibukia kwa Mazembe. Na Mazembe hao ndio tunaenda kucheza nao mechi ya tatu, tunaenda kuamka kwao.
Unatoka Lubumbashi pale?
Hakuna shida. Lubumbashi sisi tunacheza kama Benjamin William Mkapa.
Ah.
Ndani ya Lubumbashi sisi tunacheza kama tunacheza uwanja Benjamin William Mkapa.
Nakusikiliza Nasoro.
Si ushanielewa? Wao wanaopiga kelele. Hakuna timu kwenye shirikisho waliocheza na timu dhaifu kama Simba jana.
Ah, Nasoro.
Hebu niambie wale walifanya shambulizi gani la hatari kwenye goli la Simba?
Nasoro.
Kama umeangalia, wamepiga kona goli, wamepiga faulo Simba goli. Na tena Simba wamezoea toka mechi ya Yanga kujifunga wenyewe.
Ah, Nasoro.
Kama hawajajifunga wenyewe, Simba hawasikii raha.
Ah, Nasoro.
Kwani jana hujaona mechi na Yanga hujaona?
Nimeona. Nimeona.
Ndio hivyo kanuni ya Simba, kama hajajiweka hajisikii raha.
Wanakutazama wana Simba kauli yako.
Kama yupo mwana Simba anabisha ili aje. Kama Simba hajazoea kujiweka, kwa sababu mimi naongea na vitu vya mashiko na vipo.